Ni kongamano la tatu la nchi wanachama wa Afrika Mashariki likihusisha masuala mazima ya fasihi pamoja na utamaduni. Nchi wanachama zinaletwa hapa kujadili masuala hayo, kuangalia ni kwa namna gani anaweza kusaidia amani za nchi hizi. Lakini moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizua mjadala ni kwa nini sasa waandishi zaidi ama waandishi wapya wa fasihi hawaonekani?
Fasihi haijafa, fasihi ipo. Tatizo limekuwa ni sisi ambao hatuienzi hiyo fasihi kwa kusoma maandishi. Na kingine ni kwamba watu wamekata tamaa hata kuandika, na hii kukata tamaa kuandika ni kwa sababu ya gharama za uchapishaji. Na pia lingine, watu ubunifu umeondoka kichwani, tofauti na wale wa zamani wakina Shaban Robert, wakina Ibrahim Hussein na wengine wengi. Sasa hivi hali ya maisha na maendeleo yanayoendana na utandawazi huu kwa kweli, kwa namna moja au nyingine, umeathiri fasihi. Hiyo tuseme ukweli kabisa.
Mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mnaondokana na hii kadhia ambayo sasa tunaanza kuingia kwa sasa?
Kwa tunachokifanya sasa hivi tunarudisha ile ingawa ni ngumu sana kumpandikiza mtu awe mbunifu, ila sisi tunachofundisha mbinu za uandishi. Wapo ambao wanaandika, wapo ingawa sio wengi. Wengine tunawafundisha ili waandike, wanaandika, na tunao wanafunzi hapa wanaofanya kazi hiyo. Itachukua muda, lakini najua huko baadaye tutarudi kwa awali.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Profesa Elisante Ole Gabriel ndiye ambaye amekuja kufungua shughuli hii.
Ni kuhamasisha Watanzania wapende vya kwao, wapende vitu vyao, wapende vitabu vyao, wapende lugha yao, wapende tamaduni zao. Hilo zoezi tunalifanya kwa nguvu zetu zote, tunaeneza hiyo kasumba, watu waelewe kwamba tufanye kazi kimkakati, tuwe na utamaduni wa kufanya kazi kimkakati kuelekea uchumi wa viwanda, lakini pia tupende vya kwetu. Tukishapenda vya kwetu, hata ule uandishi na historia za kwetu tayari zitapata masoko.
Kwa siku tatu wajumbe hawa watakuwepo ndani ya ukumbi huu wa Nkrumah ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakijadili mada mbalimbali ambazo zinahusiana na fasihi pamoja na utamaduni. Lengo ni kuhakikisha kwamba vitu hivi vinasaidia kutunza amani na kuleta maendeleo chanya katika ukanda huu. Nurdin Selemani, Azam News, Dar es Salaam.